Mtazamaji wa chaneli yetu ya Nature Care, na mimi ni Dr. Nature kutoka Nature Care, na leo tutakwenda kuendelea na kipindi chetu kuhusiana na namna ambavyo unaweza ukatibu maradhi sugu. Na leo tutakwenda kujifunza kitu kimoja kidogo ambacho kitakwenda kuleta tofauti katika namna ambavyo unaelewa kuhusiana haya maradhi sugu. Na kitu hicho ni kwamba kuna maradhi mengi ambayo yana chanzo kimoja, na maradhi hayo yanakuwa yakisumbua sana watu, lakini kumbe chanzo chake ni kimoja, na ambacho utashangaa sana kwamba ni rahisi kama ukifahamu chanzo, ni rahisi kuweza kuondoa chanzo hicho. Maradhi hayo ambayo ninayazungumzia hapa ni maradhi kama kisukari, maradhi kama pressure, maradhi kama kiribatumbo au kitambi, manyama uzembe, maradhi ya ukosefu wa nguvu za kiume, maradhi ya kukosa watoto. Kuna yale mengine yanaitwa polyovarian cyst, alafu kuna maradhi kama haya ambayo kwa leo tuweze kuyazungumzia. Maradhi kama haya yote ambayo nimeyazungumzia, mara nyingi na kulingana na tafiti zilizofanyika, yana chanzo kimoja ambacho nitakwenda kukielezea hapa kwa ufupi. Na hivyo kama chanzo hicho ukiweza kukielewa, inakuwa ni rahisi sana kwako wewe kuweza kuanza kupambana na shida, kwa sababu angalia, watu wengi ambao wana matatizo ya pressure, wana matatizo mara nyingi wanakuwa na kisukari pia, na hata kama hana kisukari, baada ya siku chache au baada ya miaka michache kisukari kinakuja. Watu wengi ambao wana kisukari wana matatizo ya nguvu za kiume. Watu ambao wana pressure wana matatizo ya nguvu za kiume. Watu ambao wana matatizo kama haya yote wanakuwa na matatizo pia ya kukosa watoto, kwa maana wanakuwa na ugumba, ambao ugumba pia umesababishwa na haya matatizo ambayo yanacheza hapa. Na ukienda hospitali utapewa tu dawa za kukutia moyo, za kukusaidia uendelee kuishi, lakini kihalisia ni kwamba hawakutibu na utaendelea kutumia dawa na kuwa mteja siku zote. Kwa hiyo katika vipindi hivi vinakwenda kukufungua na kukusaidia kujua chanzo hasa ni nini na namna gani uweze kufanya. Sasa nikwambie kitu. Imegundulika kwamba sayansi ambayo tunaitumia siku hizi kwa ajili ya kuplani vyakula vyetu, kile ambacho tunakula kila siku, ni sayansi ambayo ni ya siku za nyuma sana, na sayansi hiyo inaonekana kuwa imepitwa na wakati. Siku hizi tayari kuna uvumbuzi umekuja ambao umekuja na solution ya haya matatizo. Kwa hiyo kama ukiendelea kutumia sayansi ya zamani ambayo tunaendelea kutumia, ndio maana tunaendelea kuugua magonjwa kama haya, mtu utaendelea kuugua kila siku. Lakini kama ukiendelea ukitumia sayansi hii mpya itakusaidia sana. Na tatizo hilo ni kwamba vitu vyote hivi ambavyo navizungumzia hapa, magonjwa haya sugu ambayo nayazungumza, yanasababishwa na vichocheo vya mwili ambao tunaziita hormones. Na homoni kubwa au baba lao tuite, ni homoni ya insulin. Hii homoni ya insulin kama ikiongezeka sana mwilini, ikaongezeka ikafika kiwango kikubwa sana, mwili una tabia ya kutengeneza resistance. Tunaita ile insulin resistance, ambayo hii insulin resistance inapokuwa imetokea, matatizo kama haya mara nyingi yanakuwa yakitokea. Nitakuwa nikileta tafiti mbalimbali, nitakuwa nikiweka link, lakini pia nitakuwa nikileta vitabu, lakini pia nitakuwa nikileta ushuhuda wa watu ambao wamesaidiwa na hii program mpya ya namna ya kutibu magonjwa sugu bila kutumia kidonge wala bila kutumia dawa yoyote. Kwa hiyo hakikisha kwamba unaendelea kujifunza, kwa sababu magonjwa yote haya ni yana chanzo kimoja, na hivyo kama yana chanzo kimoja, ukitibu moja, maana yake magonjwa mengine nayo pia yanaweza yakaondoka. Kwa hiyo ni rahisi sana kuweza kuyatibu kwa kubadilisha mfumo wa chakula na kubadilisha mtindo wa maisha ambayo unakuwa unaishi. Kwa hiyo muda haunitoshi kukuelezea yote hayo kwa mara moja hapa. Nitahakikisha kwamba natengeneza clip ndogo ndogo za video ili uweze kuangalia na kujifunza hatua kwa hatua ni kitu gani ambacho unaweza ukakifanya ili kuweza kutibu haya maradhi bila kutumia dawa wala bila kutumia mzizi wa aina yoyote. Kwa hiyo hakuna haja ya kuweza kuhangaika. Kama memba wa familia ya Nature Care, hakikisha kwamba unakuwa pamoja nasi katika vipindi hivi. Kwa hiyo hakikisha kwamba umesubscribe ili video ambazo nakuja kuzileta sasa. Hii leo ni kama introduction, video ambazo nakuja kuzileta ili usiweze kuzikosa. Kwa hiyo bonyeza subscription button hapo chini, alafu kama una comment au una swali lolote unaweza ukauliza. Ni mimi Dr. Nature, karibu sana. Tafiti zilizotumika katika video hii, linki yake inapatikana katika description box. Hakikisha umefungua description box na kuweza kuangalia hizo link. Na kama ungependa kupata ushauri wa masuala ya afya kuhusiana na matatizo yako ambayo yanakukabili, pia angalia utaratibu na mawasiliano yaliyo katika description box.
Asante sana kwa kuangalia video hii, tunakukaribisha sana, na kama umeipenda video hii hakikisha kwamba umebonyeza kitufe cha like na toa maoni yako au maswali katika sehemu ya comment, na hakikisha kwamba umeshare pamoja na marafiki zako kwa kuwatumia katika Facebook na mitandao mingine ya kijamii kama WhatsApp, ili pia nao waweze kujifunza. Bila kusahau, hakikisha kwamba umejisajili katika familia kubwa ya Nature Care kwa kubonyeza kitufe cha subscribe hapo chini, ili tuweze kuwa pamoja katika familia hii kubwa ambayo tunajifunza kanuni mbalimbali za kutunza na kujali afya zetu.